Bana, unaweza ukawa umekaa na ukawa unazidi kujiuliza kwamba nini kinaweza kunifanya kuwa tofauti na wengine ninaokwenda nao kwenye usaili. Yaani kwamba umeitwa kwenye usaili ambao unajumuisha watu wengi sana na wewe unataka kuwa tofauti ili uweze kupata nafasi. Sasa unajiuliza ufanye nini? Bana, ndoto ya kila mtu anayepeleka maombi ya kazi ni kuitwa kwenye usaili, na ndio maana huwa mtu anafurahi anapoitwa, maana anaona kuwa ndoto ya kupata kazi inakaribia kutimia. Sasa kwenye usahili huwa wanaitwa watu kuanzia watatu, wengine hata kufikia 100 na kuendelea kwa nafasi hiyo hiyo moja. Hili linaweza kuleta wasiwasi kuwa je, utapata hiyo kazi kweli ama vipi? Kila anayekuja afahamu kwamba amekidhi baadhi ya vigezo vinavyohitajika. Sasa basi, unafanyaje ili kujitofautisha na watu wengine kwenye huo usaili? Sasa hapa nimekuletea baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kuhakikisha unakuwa tofauti. Kama vile, kwanza, jifunze vitu vingi sana kuhusu kampuni uliomba kazi. Hii itakusaidia maana utakuwa unajua wanashughulika na nini na wanasimamia masuala gani, na unaweza kujitathmini uwezo wako na namna gani unaweza kutumia uzoefu wako kuifaidisha kampuni. Jambo la pili ni kwamba ondoa woga wakati wa usaili. Bana, my brother and my sister pale, kuwa mtulivu na ujibu maswali unayoulizwa kwa ufasaha, huku ukijitahidi sana kutoa mifano ya mambo ambayo umepitia au umeyafanya katika kazi zako. Onyesha kuwa unaijua kazi vyema. Jambo lingine kwamba toa maelezo ya vitu ambavyo umefanikisha katika kazi zako. Brother and my sister pale, kwenye usahili wengi wanaelezea namna gani kazi zinazofanyika, hivyo inapendeza pale unapoelezea mafanikio ambayo umeyapata kwa hatua ulizozichukua wewe. Yani inaweza kuwa sera ulizozianzisha, aidha mapendekezo uliyoyatoa ambayo yalipokelewa vizuri na kuleta matokeo chanya. Jambo lingine ni kuwa mnadhifu. Unapoenda kwenye usaili hakikisha basi unakuwa msafi kuanzia nywele hadi kiatu. Yaani hapa simaanishi utupie nguo za bei ghali kinoma noma, ila viwe visafi tu, rangi zilizotulia na mavazi ya kiheshima. Mara nyingi utaulizwa kama wewe una swali la kuuliza. Hapa sasa ni muhimu kuhakikisha unauliza maswali mazuri ambayo yanafanya uache kumbukumbu nzuri sana kwa wanaokufanyia usaili. Usiulize maswali kama vile nitaanza kazi lini brother? Oh, mara unauliza mtanilipa shilingi ngapi mshahara? Brother and my sister pale, tulia. Badala yake ulize kuhusu kampuni na shughuli wanazofanya. Sasa ukifanya hayo machache niliyokuelezea hapo yanaweza kukusaidia, lakini kuna mambo mengi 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 ambayo unaweza kuyafanya ili kuhakikisha unaongeza nafasi ya wewe kupata hiyo kazi. Bana, kama umenipata chukua hiyo.